Mpaka sasa muda huu unaambiwa kabisa kwamba taarifa ya mbadala wa Joyce Lomalisa ameweza kupatikana ambaye anatokea kwenye klabu ya FC Lipopo, na hii ni klabu inayopatikana DRC Congo, na of course ni beki ambaye unaambiwa zile sifa alizokopo nazo kijana Nickson Kibabage, yani ule uwezo wa kuweza kusprint lakini pia kuoverlap, beki ambao ni mabeki wa kisasa, na kiuhalisia ukiachana ball control alionayo na ukilinganisha pia na Joyce Lomalisa, unaambia yani ukisikia ball imelala na ball pia ya control imeweza kutulia miguuni mwake, basi bila shaka hawana shaka na kijana Chadrack Boka ambaye anachezea katika klabu ya FC Lipopo, na unaambia mpaka imefikia hatua ambayo mashabiki wa FC Lipopo wameweza kuandamana ili mradi mchezaji huyo asiweze kuondoka kwenye klabu ya FC Lipopo. Lakini kwa kupitia rais wa klabu ya Yanga ambaye aliweza kuingia DRC Congo na kuweza kufanya mazungumzo na klabu na uongozi mzima wa FC Lipopo, ili mradi tu, kwa sababu kwa Chadrack Boka huu ni msimu wake wa mwisho na ilikuwa tayari ameweza kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya uongozi wa klabu ya wananchi kuweza kumchukua na kumleta katika uwanja wa wana Jangwani. Yani of course kila mmoja anatamani sana kuweza kupatikana kwa mbadala wa Joyce Lomalisa ambaye atakuwa na uwezo zaidi yake, na of course kwa takwimu ambazo zinazidi kuletwa na hata ukifuatilia profile ya Chadrack Boka, bila shaka anastahili kabisa kuwa mbadala wa Joyce Lomalisa. Kwa hiyo yote kote ni kwamba ni swala la muda ambalo linasubiriwa kwa sasa hivi kwa Chadrack Boka ambaye ni beki kisiki, lakini pia beki kaguru ambaye mwenye uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, akiwa na uwezo wa kuweza kushambulia, lakini pia akiwa na uwezo pia wa kurudi nyuma na kuweza kufanya marking zone kwa upande wa klabu yake husika. Usisahau kuweza kusubscribe.